Ndugu zangu, baada ya kupata maneno mazuri, semina elekezi kuhusiana na taratibu za ndoa, kabla ya ndoa nini kifanyike, baada ya kupata maneno haya mazuri, langu la kuiambia hadhara hii tukufu, tujilinde na tujiweke mbali na tutahadhari suala kuu la kugawa talaka kama vile mtu anagawa karanga. Langu katika hadhara hii, ndoa zimefanyika na watu wengi wana familia. Langu fupi, tujiweke mbali na tujilinde na suala hili la kugawa talaka kama karanga. Kwa nini nimeichagua anwani hii? Nimeichagua anwani hii kuisema leo hapa kwa sababu ya matatizo na mmomonyoko wa kifamilia tunaouona katika baadhi ya jamii. Narudia kusema, kwa nini leo nimechagua kusema hivi? Nimechagua kulisema hili mbele ya wazee na mbele ya walimu na mbele ya kila aliyeoa kwa sababu ya mmomonyoko ambao tunakutana nao na tunauona katika jamii. Wewe uliyeoa na wewe ambao unataraji kuoa, katika jumla ya machafuko ya talaka, miongoni mwa machafuko hayo ni kuvurugika mambo ya familia. Katika jumla ya machafuko yanayosababishwa na huu ugawaji wa talaka, katika jumla ya matatizo na katika jumla ya machafuko ni kuvurugika mambo ya familia. Mwanamke Allah amembarikia, wamepata eneo, wamejenga, wana mtoto, ima ana miaka 2, ana miaka 3, ana miaka 4. Huyu bwana huenda kwa kero ndogo tu ambayo iliwezekana kuvumiliwa kero ile, anampa twalaka yule mke wake, twalaka 3 na nyingine ambazo hazina idadi. Baada ya hapo kinachotokea ni kuvurugika kwa mambo ya ile familia. Na ulimwengu wa leo kama mnavyouona, hawa mabwana wataanza kupelekana mahakamani. Sio kwamba watawaleta huku kwa hao walimu, hawa mabwana watapelekana mahakamani. Huyu mwanamume ataacha kwenda, kama ni mwalimu ataacha kwenda kusomesha, kama ni muuza nini ataacha kwenda kuuza. Inabidi ule muda ulikuwa wa kufanya maendeleo ende akasimame kule. Inafika mahala ile nyumba inagawanywa, shekhe. Na kwa kuwa inagawanywa, apatikane mnunuzi. Wewe mume tena wakati huo huna pesa ya kuweza kununua ile nyumba.
Anatafutwa mtu mwingine ndo anakuja kuinunua ile nyumba. Baada ya kuinunua ile nyumba, wewe sehemu ya kukaa kama ilivyokuwa haipo, yule mtoto wa kumtazama vyema kama ilivyokuwa mwanzo hakuna. Mtoto yule anakuwa na mazingira mabaya, na huenda huyu mwanamume pia naye kwa kutumia kichwa chake akamdai yule mtoto akae naye, na baada ya kumdai yule mtoto akae naye anaenda kumletea mama mwingine, na huenda huyo mama mwingine hana haja na yule mtoto. Kitakachotokea kwa yule mtoto ambaye ni mdogo ni kupata matatizo na kukosa malezi sahihi, ambayo kama hawa watu wangevumiliana, yule mtoto angeweza kukaa katika eneo lililokuwa salama zaidi. Langu ni moja, tujiweke mbali na tujiepushe na ugawaji wa talaka kwa namna ambayo haina maana. Min mafasidi talaqi tashattutu shamlil usra, ni kuvurugika mambo ya familia. Mambo ya familia yanavurugika. Lakini acha hilo, watafarruqul aulad baina al-abi wal ummi, watoto wanagawika. Kuna watoto watakuwa na mama yao, kuna watoto watakuwa na baba yao, na wakati mwingine kwa sababu ya lile tatizo inaweza ikachukulika yule mama akawachukua wale watoto wake na kuwalisha sumu ya kuwaambia kwamba baba yenu hana maana na hana mpango na nyinyi. Inafika mahala kijana kalelewa na mama yake, mama yake alikuwa anahangaika naye na wanakaa naye na anamlisha baadhi ya vidonge. Inafika mahala yule baba anaumwa, na yeye yule ni mtoto wake kweli, lakini kwa sababu ya vidonge alivyolishwa hawezi kwenda kumsaidia baba yake hata kidogo, kwa sababu ya lile lililotokea huko na kwa sababu ya sumu aliyolishwa. Na huenda na huyu baba naye akamlisha sumu kijana, baada yake yule kijana akawa hamthamini mama yake. Lakini haya yote chanzo chake ni utoaji mbovu na ugawaji mbovu wa talaka, yani kama vile mtu anavyogawa maandazi na sahani. Ndugu zangu, mimma fasidi talaqi tashattutu shamli al-usra wa inqita'u rahim wa tafarruqu al-awlad baina al-abi wal-ummi wa in'idamu tarbiyati al-atfali fil ghalibi. Inatokea kwa sababu ile talaka. Unaweza ukamkuta kijana mdogo ana miaka 6, ana miaka 7, wa kupeleka madrasa, wa kumpeleka madrasa hayupo, wa kumpeleka shule hayupo. Nani wa kumwangalia? Nani amlee vyema? Yule mtoto anakosa malezi sahihi mara nyingi. Haya ni masala ambayo yanaonekana katika jamii. Chanzo chake na sababu lake ni haya masala ya kugawa talaka. Nimuombe ndugu yangu aliyeoa achukue uvumilivu wa hali ya juu. Linapotokea jambo la kero, asiwe haraka, asifanye haraka kutoa talaka. Madhara ya talaka ni makubwa sana, ndugu zangu. Lakini katika jumla ya hayo, baada ya yule mtoto kukosa wa kumlea, yule mtoto atakuwa anazunguka tu, baba hayupo, yule mama uliomleta pale sio mama aweze kumlea yule mtoto, yule mtoto naye anatoka, yuko anazunguka tu. Vile anazunguka, wallahi yule mtoto anakuwa ni farisa tena sahala, anakuwa ni kiwinjwa chepesi kabisa lirufaqai su. Atamegwa na marafiki wabaya, Watamchukua marafiki wabaya, yule mtoto atajiingiza katika masala ambayo hayafai. Mwisho wa siku tunamkosa yule mtoto, mtoto ambaye angeweza kuisaidia jamii, mtoto ambaye angeweza kuwa yeye ni mwalimu wa madrasa, mtoto ambaye angeweza kuwa ni mwalimu wa shule, mtoto ambaye angeweza kuwatazama vikongwe na wengine. Lakini kwa sababu ya hili tulilolifanya pasina ya kutafakari, tumemkosa kijana yule, na kinachoendelea ni kuwakaba watakaopita. Yule mtoto anakuwa ni madhara kwa familia. Sasa ana mzigo wake, atanyang'anywa na yule mtoto. Lakini ukirudi chanzo hasa, chanzo kikubwa ni wale wazee wake walipiana talaka kwa mazingira ambayo sio salama kabisa, na wakashindwa kumlea. Ndugu zanguni, ukitazama haya ndo unamkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, yoyote atakayejitokeza na kwenda kumharibu mke juu ya mume wake. Maana mtu anaweza akaenda akamfuata mke wa mtu akamwambia mume wako ana hili, ana hili, ana, akamzulia, wakati huo ana mimba. Sasa haya, wakati huo ana katoto kachanga, wanaachana maskini. Sasa kwa sababu ya madhara haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakukataa wewe na anakutoa katika umma wake. Laisa minna, hayuko katika twarika yetu, na hayuko katika sunna zetu, na hayuko katika mwenendo yule ambaye khababa mraatan ala zawjiha. Aliyeoa na tuliooa, naombeni tuchukueni uvumilivu wa hali ya juu, tusigawe twalaka jamanini hivi. Yani kama kuna jambo limekuja zito, mwalimu chukua subira, vumilia kwanza mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaruhusu hili jambo. Maana yake umefika katika, we tazama zile njia, mkihisi shiqaqa bainihima, iko hivyo, unaona? Lakini ikaenda zile taratibu. Kwa nini asikate mara moja? Kama imetokea shiqaqa, acha, hajasema hivi, wakae wazee upande huu, wakae na wazee upande huu. Lengo na madhumuni hii ndoa isife, ili hiki kizazi kiweze kukaa vyema, watoto hawa waweze kuleleka vizuri, waweze kuwa ni msaada mkubwa katika jamii inayowazunguka. Yangu ni kuiambia jamii iliyohudhuria leo, jiwekeni mbali nyinyi pamoja na mimi, tujiweke mbali kutokana na suala zima hili la kugawa twalaka kama maandazi. Ayuha alikhwa, mimma fasidi talaqi, mimma fasidi talaqi tashattutu shamli al-usra, mimma fasidi talaqi tashattutu shamli al-usra wa inqita'u ar-rahimi wa tafarruqu al-awlad baina al-ummi baina al-abi wal-ummi wa in'idamu tarbiyati al-atfali fil ghalibi mimma yaj'aluhum farisatan sahalatan lirufaqa'i su wa wuqu'ihim fil munkarati wa anwa'i al-inhirafati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumwambie Sheikh jazakallahu khairan. Mwambie Sheikh jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Kitu ambacho Sheikh Mkopi umekifanya jambo zuri, kwanza kuhusisha jambo la ndoa la binti yetu kuhudhuriwa na wanazuoni. Hii ndio faida ya kuhudhuriwa katika jambo la ndoa linapohudhuriwa na wanazuoni.